Na unajua kuna mtu tumetarget tunakata miguu polepole. Si mnajua huyo mtu? Huko Nyanza si tumekata miguu? Western George Natembeya amekata miguu. Kule Mount Kenya Gachagua amekata miguu. Ukambani Kalonzo amekata miguu. Huyo ni kiwete saa hii. Ana kwanza kwa majina naitwa Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward, incoming MCA kule South Bukusu Ward.
Mr. Speaker, Ruto, acha kelele hapo. Tunakujua.
Sasa mimi nataka kuambia namna hii, ati nyinyi mnauliza kama Matiang'i anaweza kuwa rais wa nchi hii. Mimi nimeshukuru jamii ya Wakisii 100% kwa kuweza kuwelcome mtoto wao na heshima, na hiyo ndio kitu tulikuwa tunatafuta. Sasa kule Nyanza Wakisii wako kwa hesabu yetu, kule Western tuko na mtoto wetu George Natembeya ako kwa hesabu, na unajua kuna mtu tumetarget tunakata miguu polepole. Si mnajua huyo mtu? Huko Nyanza si tumekata miguu? Western George Natembeya amekata miguu. Kule Mount Kenya Gachagua amekata miguu. Ukambani Kalonzo amekata miguu. Huyo ni kiwete saa hii. Au hawezi tembea saa hii. Mimi ninawaambia hapa ukweli. Saa hii tumeamua huyu Matiang'i vile anakuja anataka kiti cha urais, lakini pia mtoto wetu kule Trans Nzoia George Natembeya ako kwa hiyo hesabu. Swali nakubali, uliza swali.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa memba, kwa wale wote wenye memba amehesabu wako nao wanakata nayo miguu. Oh, Mr. Swali yangu kwa memba, umesema president ni Matiang'i. Unajua Matiang'i ni mgeni. Swali yangu kwako, hiyo ni number one. Number two, Kalonzo ni mgeni umjui. Hawa tu Natembeya ni mgeni umjui. Eugene, hawa tumehesabu ni wageni ama ni hawa hawa tu ni wale wenye tunawajua? Hiyo ndio swali yangu Mr. Speaker.
Sasa Mr. Speaker, wacha niwaambie, unajua hii Kenya hakuna watu wajinga nowadays. Hata wale wengine wako ile pande ingine sio wageni, si ni wale watu tunajua, na si ni wale watu wanakula pesa ya NYS na pesa ya SHA. Sasa unakuja kutuambia kitu gani hatujui? Sisi tumesema kama Wakisii wameamua kwenda laini yetu, tuko sawa. Sisi kama Waluhya, mtoto wetu George Natembeya atakuwa kwa hiyo meza, na kama George Natembeya atakuwa kwa hiyo meza, tutapiga hiyo meza na tupasue, hakuna maneno ingine. Sasa kuna watu, unajua kuna watu wamezoea Kenya hii, ati sasa tusipowafuata sisi ni wabaya, ati tukiwafuata sisi ni wazuri. Raundi hii wacha niwaambie, hatuwafuati. Hii msitu haina miti. Saa hii tunawaonea 18, saa hii tutawachafua kilini.
Kawuono wena ada
Mimi nataka kuambia Matiang'i, vile umeongea kule Kisii, kuja kwanza uongee na mtoto wetu George Natembeya akupe green card, uingie kule Western uombe kura. George Natembeya pia aingie Kisii aombe kura. Tutakaa kwa meza tujue ni nani tunapewa bendera ya urais. Kwa saa hii hakuna mtu tumeendorse kama rais, hakuna mtu tumeendorse kama rais. Matiang'i na George Natembeya watakaa kwa meza moja wa discuss nani anapewa bendera. Lakini mimi kama mtoto wa Western nasema mtoto wetu George Natembeya anatoa, George Natembeya anatoa, na yeyote atakataa ukule Western atakimbia mbio ila hajaiona. Hatutakubali raundi hii Western kuchezewa. Unajua kuna watu wametuchezea kwa muda mrefu, walipeleka airport, wako na meli. Saa hii raundi hii Kakamega kutakuwa na airport, Western itakuwa na viwanda za kufanya kazi. Waluhya wote 2027 watakuwa ushago wakifanya kazi kwa makampuni, sababu George Natembeya atakuwa kwa amenyorosha laini. Maneno ya kutuambia ule mzee.
Hatuna kubali.